Taarifa kubwa ambayo ipo hivi sasa mwana BMTV ni juu ya kuendelea kwa ligi kuu soka ya NBC mara baada ya kushuhudia siku ya hapo jana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakipata matokeo mazuri mbele ya KenGold. Leo ni zamu ya kuwashuhudia wananchi ambao watakuwa uwanjani katika dimba lao jipya la KMC Complex kucheza na Mashujaa kutoka mkoani Kigoma, ambapo mchezo huo utachezwa katika dimba la KMC majira ya saa 10 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Sasa kuelekea mchezo huo kumekuwa na taarifa nyingi juu ya baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho kutajwa kuwa hawatokuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo kitakachoenda kuvaana na Mashujaa katika mchezo huo. Baadhi ya wachezaji ambao wametajwa ni pamoja na Clatous Chota Chama, Azizi Andambwile, lakini pia AZIZ KI pamoja na mlinda mlango Djigui Diarra. Sasa taarifa iko hivi. Siku ya hapo jana kikosi cha Yanga kilifanya mazoezi ya mwisho ili kuona kama kuna uwezekano wa baadhi ya wachezaji kuweza kuwa sehemu ya kikosi kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa. Na taarifa njema kutoka kwa daktari wa timu Eliki Mtutu amesema kuwa nyota wa kikosi hicho AZIZ KI pamoja na mlinda mlango Djigui Diarra siku ya hapo jana wamefanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzao, na hivyo kinachosubiriwa hivi sasa ni coach wa kikosi hicho Said Lamovich kuamua kama wanaweza kuwa sehemu ya kikosi kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Mashujaa ama la. Wachezaji hao ambao walipata majeraha katika mchezo dhidi ya TP Mazembe wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo Yanga walipata sare ya bao 1-1 mbele ya Mazembe, na wachezaji hao walipata mushkeli kidogo kwenye baadhi ya sehemu za mwili wao, ambapo Djigui Diarra alipata majeraha kwenye mguu wake, lakini pia AZIZ KI naye hakuwa sawa mara baada ya mchezo huo. Sasa siku ya hapo jana wameweza kufanya mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzao, na kinachosubiriwa hivi sasa ni taarifa tu ya kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Lamovich kuamua kama watakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga dhidi ya Mashujaa. Lakini taarifa mbaya kwa mashabiki wa Yanga ni juu ya mchezaji Azizi Andambwile ambaye yeye ana majeraha ya enka, ambapo taarifa zinasema kuwa hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga katika mchezo wa hii leo. Lakini sio huyo tu, lakini pia hata Clatous Chota Chama naye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea mchezo huo. Hiyo ni taarifa kutoka katika klabu ya Yanga kuelekea mchezo dhidi ya Mashujaa kutoka mkoani Kigoma, mchezo wa NBC utakaochezwa hii leo majira ya saa 10 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni BMTV, nikutakie ufuatiliaji mwema wa taarifa tunazoziweka hapa.